Huku shughuli katika hospitali za umma nchini zikiendelea kutatizika kwa takriban siku 100 kutokana na mgomo wa wauguzi ulioshuhudiwa hadi sasa, hali hiyo huenda ikayumba hata zaidi baada ya onyo la hii leo la viongozi wa muungano wa wauguzi nchini kwa pamoja na wale wanaosimamia sekta tofauti za wahudumu wa afya.
A sick nation is a poor nation. If you don't have health sector that is functioning, then you don't have a country. I want to urge the president and I want to urge Right Honorable Raila Amolo Odinga to make health as part of their subject promised to the people of Kenya as they begin to campaign for the next election that's coming.
Ni kauli ambayo imeungwa mkono na katibu mkuu anayesimamia wahudumu wa afya kwenye masuala ya kliniki, George Gibore, ambaye amebainisha na kuelezea kwamba ifikapo Ijumaa wiki hii watasitisha huduma zao katika hospitali zote za umma nchini.
The SRC report must take our appeal input into consideration and further satisfy the purpose of our appeal. Failure to which the clinical officers across the country will resume their strike and a daily demonstration at the SRC offices starting 15th September 2017 without further notice.
Viongozi hao aidha wanalalamikia hatua ya madaktari kuongezwa kile ambacho wametaja kuwa asilimia 400 ya mishahara, huku wao kama wahudumu wa afya wakionyeshwa dharau bila kupata nyongeza yoyote. Wamesisitiza kwamba safari ya mgomo wa wauguzi na wahudumu wa afya ndiyo kwanza inang'oa nanga. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.